Na mtazamaji, tukiwa bado kwenye taarifa zinazohusu sensa ya watu na makazi iliyoanza hii leo, tunaelezwa kuwa sensa ya watu na makazi imeanza usiku wa kuamkia tarehe 26 na wananchi kushiriki zoezi hilo licha ya kujitokeza mapungufu kadhaa wa kadha kutoka kwa wasimamizi na wananchi katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Moja ya mambo ambayo yameonekana kuleta tafrani ni wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji kususia zoezi hilo na wengine kushiriki kwa shingo upande. Rogers William ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni kweli kabisa, tuko sambamba nao maeneo haya. Ndio changamka ni kwamba.
Nyakati za alfajiri katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani Nyegezi jijini Mwanza, Star TV imefika ili kufahamu shughuli ya kuhesabu watu inaendeleaje na kupata taarifa kuwa zoezi hilo limefanyika saa 6 usiku kuamkia leo. Mbali na kushuhudia pilikapilika za wasafiri, pembeni yake kuna nyumba ya kulala wageni iitwayo Magida. Mhudumu Remi Daudi anasema kuwa baadhi ya watu wameonyesha kutounga mkono zoezi zima la sensa ya watu na makazi.
Sababu wanatoa tu, kwa nini utuandike? Kwani tunahesabiwa ili iweje? Faida gani unapata wewe? Au faida gani ambao utaipata kuandikisha watu?
Katika kijiji cha Nyashishi, wilaya ya Misungwi, makarani hawa wa sensa wanawasili wakiwa tayari kutimiza haki ya kuhesabiwa. Familia ya Malindi Doshi inafikiwa na makarani hawa na Bi Gertrude Daudi ndiye mke wa Malindi anayechukua jukumu la kuweza kujibu maswali kadhaa. Katika madodoso walionayo makarani hawa yanaonyesha kuwepo kwa maswali kati ya 37 hadi 60 ambayo yanapaswa kuulizwa mtu mmoja katika kaya. Mazungumzo baina ya makarani wa sensa na Bi Gertrude Daudi yanachukua takriban dakika 45, ambapo Bi Gertrude anaeleza kuwa ana watoto watano na nini matarajio yake kufuatia zoezi hili.
Tunaupenda kutokana na maswali yao wanavyouliza. Mimi mwenyewe ninaupenda huo mpangilio wa sensa.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Nyashishi anaitikia wito wa kuambatana na makarani wa sensa licha ya kukiri kuwa hajashirikishwa katika mchakato wa kuhamasisha wananchi kuweza kushiriki zoezi hilo kikamilifu.
Huu mfumo sio mzuri sana. Wangetupa mhamasisho, tungehamasisha wananchi, labda sasa hivi ingekuwa afadhali sana. Tungekuwa tunaenda kila mji tunafanya jambo hilo vizuri bila kuhangaika.
Ikumbukwe kuwa serikali ilitangaza kutenga zaidi ya shilingi bilioni 100 katika utekelezwaji wa zoezi zima la sensa, huku ikijinadi kuwa maandalizi yote yamekamilika ikiwemo vitendea kazi. Cha kushangaza ni kuonekana makarani hao wakiwa hawana sare zozote ambazo zitawafanya kutambulika kwa urahisi katika kila kaya watakazofika kwa ajili ya ukusanyaji wa takwimu za sensa ya watu na makazi.
Sio kwamba sare zote zinakuwa zionekane, tuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana, na hii inakuwa ni ngumu mtu kutambua begi. Watu wengi mabegi wanayo, tuna vitambulisho, lakini mavazi halisi ambayo tunatakiwa tutambulishe, tuliambiwa kutakuwa na tisheti, tutakuwa na vikofia, hatuna hivyo vitu. Sasa hatuelewi, labda siku ya kesho tutakuwa navyo au ndio hivyo imesha, hatuelewi.
Mara ya mwisho Tanzania kufanya sensa ya watu na makazi ilikuwa mwaka 2002. Zoezi la kuhesabu watu linaendelea kwa siku 7 mfululizo, huku kukiwa na kadhia ya baadhi ya watu kupinga zoezi zima la sensa ya watu na makazi nchini.